Wa Shaithu wa Zaburi Daud,
Naam, wa Shith. Shith hii najua kwa wengine itakuwa ni mara ya kwanza wanalisikia hilo jina. Huyu alikuwa ni nabii. Nadhani wengi ni mara ya kwanza wanalisikia. Na huyu nabii huyu alipatikana kwenye zama kati ya Adam na Nuh. Kati ya Adam na Nuh hapa katikati ndio Shith alikuwepo. Ni katika wana wa Adam alayhi salatu wassalam. Na alikuwa ni nabii, hakuwa rasul, alikuwa ni nabii. Yaani kwa lugha nyingine hakupewa sheria mpya. Na ndio maana Adam mnamuitaga nani vile?
Baba wetu.
Rasul. Mnamuitaga nabii. Kwa sababu nabii ni cheo kidogo kiko chini ya rasul. Rasul ndio top. Naam.
Wa Zabur Daud.
Na Zaburi aliyopewa Daud alayhi salatu wassalam alivyosema Mtume. Naam.
Dhahaba Shafi'i ila annahum laysu bi ahli alkitab,
Naam, walisema Imamu Shafi'i msimamo wake ni huyo kwamba wale wanaoshikamana na Sufi Ibrahima na Shith na Zaburi ya Daud au sio katika mahalul kitab. Naam.
wa huwa ahadu alwajhayn 'inda alhanabila, walwajhu athani annahum min ahli alkitab.
Naam. Naam, Al-Hanabila ambayo ndio madhehebu yetu iko na mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni kwamba wanakubaliana na msimamo wa Imamu Shafi kwamba hao sio katika mahalul kitab. Na mtazamo wa pili Mahanabila wasema hapana, hao jamani katika ahlul kitab. Lakini wal qawlu al-awwal huwa al-mashhur. Kauli ya kwanza kwamba sio katika ahlul kitab ndio inajulikana kwa wengi miongoni mwa maulama wa Hanabila, na hii ndio tunatakiwa na sisi tuchukue hiyo, kwa sababu na Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi alichagua hiyo. Rabia
Rabi almajus.
Al-Majusi au tuliwataja wanaoabudu moto, au pia wanachuoni wameikhtilafiana pia kwamba sio katika ahlul kitab, na baadhi wakasema ni katika ahlul kitab, lakini hao pia na wenyewe inavyoonekana sio katika ma ahlul kitab. Naam. Alqismu thalith wal akhir, aina ya tatu mal.
Alqismu thalith ma la kitaba lahum.
Naam, wako makafiri ambao hawana kitabu, wako hasa. Ukienda nchi jirani Kongo hapo kuna budini wingi wingi feki wingi tu huko Kongo, wingi sana. Hivi mnadhani ule udini dini wote una kitabu ule? Inabidi wakati mwingine mkachunguze chunguze mtizamo. Kwa hiyo kuna budini mwingine feki feki ambapo habuna kitabu. Mfano kaabdatul awthan, kama wale wanaoabudu masanamu hawana kitabu, na wale tumesema dahriyin, wale ambao wanaabudu nyakati hawana pia kitabu. Wal falasifa, na wa filosofi hawana kitabu ambacho wanachukulia kama ibada, hawana. Wao ni akili akili zao tu sisi zinawapeleka. Naam.
Fahadhihi aqsam an-naw' al-awwal wa huwa al-kufr al-asli bihasabi tadnihim bikitabi as-samawiyya al-amla.
Naam. Naam, kama tulivyosema hii ni aina ya kwanza kama tulivyotaja, ambayo ni ukafiri wa asli kutokana na dini yao wanayokuwa wanaitembelea sawa na vitabu ambavyo vilivyotoka mbinguni au hapana. Malizia hiyo ili tu.
An-naw' athani kufrun tari'un wa huwa kufrun ridda,
Naam. Naam. Naam, aina ya pili ya ukafiri tumesema ni ukafiri unaotokea ghafla, ambao kwa Kiswahili tumependa kusema kuritaji. Naam, nini maana yake?
wa huwa kufrun man ittasaba ila dini al-islami thumma irtadda anhu,
Man. Naam, hiyo ni ukafiri ambao unamvaa kila ambaye alikuwa ni Muislamu alafu akautoka yeye.
walmurtad huwa arraji'u an dini al-islam ila al-kufr.
Naam, ni kila mtu ambaye ataacha Uislamu akarejea mukafiri, huyo anaitwa ni murtad, na hiyo ndio inaitwa kufru tari, ukafiri ambao umemvaa mtu ghafla. Naam, Allah anasema ni ndani ya Qur'an.
Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yartad minkum an dinihi fayamut
Mungu anatuonya na hiyo tabia ya kutoka ndani ya dini. Naam, hasbuk. Sikilia Mwenyezi Mungu anavyosema, anawaambia Waislamu, wama yartadid minkum an dini, Muislamu yoyote ambaye atakayeritadi katika dini yake, yani kwa lugha nyingine atakayetoka katika Uislamu, fayamut, kisha akafa. Umetoka katika Uislamu kisha ukafa. Mungu anasema wa huwa kafir, ili hali umefanya nini? Umekufuru. Maana ukisharitadi ndio umekufuru. Waman yartadid minkum an dini, atakayeritadi kutoka katika dini yake ya Uislamu, fayamut, kisha akafa moyo hali wa huwa kafir, ili hali ni kafiri. Mungu anasema nini?
faulaika habitat a'maluhum wal akhirah.
Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yale matendo yako yote mema uliyotendaga huko Muislamu, kwa sababu umeritadi, Habitat, Mungu anayapiga mkasi duniani na akhera, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una kitu. Kisha wa ulaika ashabu, na hao wa hivyo ndio watu wa motoni.
النار
Mungu anasema hum fiha khalid, na humu hamtatoka maadamu mmekufa, mmesha ritadi.
خالدون.
Mwenyezi Mungu tunakuomba usitufishe isipokuwa tuko Waislamu. Ya Rabbi, Uislamu umetupa bila kukuomba. Tunakuomba sasa Mola wetu tuthibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utulindie dini yetu ya Uislamu. Tunakuomba ya Rabbal Alamin usitujaribu kunako imani yetu. Tujaribu kunako vingine, lakini usitujaribu kunako imani yetu. Tuthibitishe kwenye Uislamu sahihi mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Naam.
انتهى.
La ikra.
وتحصل الردة بالقول والفعل والاعتقاد على ما تقدم تفصيله في المبحث السابق.
Hasbuk. Kwa hiyo hapa ndo tunaishia kwenye darasa letu hili, kama alivyosema muallif, wa tahsulu ridda, na mtu anaritadi, anatoka ndani ya dini ya Uislamu kwa matamshi na kwa matendo na kwa itikadi.